Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika shirikisho ambalo linasimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo siku ya jana waliweza kumtangaza CEO wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez kuwa makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF, yani mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, na vile vile kuwa makamu wa rais katika kamati ile ya usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu. Ifahamike kwa upande mwingine timu zozote zile zinazoshiriki mashindano yanayosimamiwa na CAF kwa ngazi ya vilabu, basi kwa upande mwingine lazima watapeleka leseni za wachezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Barbara Gonzalez atakuwa katika kamati hiyo akisimamia, na taarifa hii imeweza kwenda viral zaidi na kuona kwamba uchapaji kazi wa Madam CEO Barbara Gonzalez ndio ulioifanya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kumchagua Barbara Gonzalez kuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kufanya kazi katika kamati hiyo ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu. Na Barbara ameweza kuteuliwa na atahudumu katika kazi hiyo kwa muda wa miaka miwili, yani kuanzia 2022 mpaka 2024, na rais ni Ahmed Yahya, huku Barbara akiwa mwanamke pekee katika kamati hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Barbara Gonzalez ameweza kujiposti yeye mwenyewe akiwa katika mkutano wa CAF, kisha akaandika hello CAF, akimaanisha kwamba anawapungia CAF kwa kumpa yeye ulaji, kwa kumpa cheo katika moja ya kamati hiyo ya maandalizi ya mashindano ya vilabu akiwa ni makamu rais. Tunaona cheo kikubwa sana hiki ambacho Barbara ameweza kupewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa upande mwingine maswali yalikuwa ni mengi. Je, iwapo Barbara Gonzalez atateuliwa kuwa kama hivyo ameweza kuteuliwa kuwa makamu wa rais, je, bado ataendelea kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama mtendaji mkuu? Kupitia Ahmed Ally ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Barbara bado ataendelea kuhudumu katika klabu ya soka ya Simba kama CEO na mtendaji mkuu, kwa sababu iwapo kutatokea na vikao basi katika kamati hii ya CAF ambao wamechaguliwa, basi watakuwa wakisafiri na kwenda kudiscuss kwa muda mchache, kisha atarejea kuja kutumikia Simba katika majukumu yake. Kwa hiyo si majukumu makubwa sana ambayo atamfanya kukaa mbali na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Barbara atakuwa na kazi mbili kama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba na atakuwa makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu. Kwa hiyo klabu yoyote ile inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa, kombe la shirikisho, basi Barbara naye pia ni miongoni mwa watu ambao watakuwa katika kamati hiyo ya kusimamia mashindano hayo makubwa ya CAF kama klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo timu za Kitanzania kwa sasa ambazo ziko chini ya Barbara kuna Yanga Sports Club, kuna Simba Sports Club na Azam, kwa sababu wao ndio wanaoshiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa upande wa Azam. Ikumbukwe Manara kipindi yuko Simba alishawahi kumtabiria Barbara Gonzalez kwamba anachapa kazi vizuri na ipo siku moja atakuja kupewa nafasi ama cheo kikubwa katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Huyo ni Manara akiwa Simba. Kabla ya kuondoka Simba alishawahi kumtabiria na ametimia kweli. Barbara ameweza kupewa cheo kikubwa kunako bara hili la Afrika katika ngazi ya vilabu, basi amelamba ulaji akiwa ni makamu mwenyekiti ama makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu. Na Barbara mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika hello CAF. E bwana, hii ni Top 5 Media, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na Barbara Gonzalez kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF. Kama ni mwanamsimbazi, kama ni Mtanzania, ni mwanafamilia wa michezo nchini Tanzania, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako wewe, kwa uchapaji kazi wa Madam CEO unamkubali kwa asilimia ngapi? Na kama unampenda CEO uchapaji wake kazi, hebu gonga like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.